Watu watatu wamekamatwa baada ya kupatikana wakisambaza pombe bandia kaunti ya Trans Nzoia kufuatia operesheni iliyofanikishwa wikendi na mashirika ya usalama kwa ushirikiano na mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya, yani NACADA. Lita 400 za ethanol zilinaswa katika operesheni iliyoongozwa na kitengo cha ujasusi. Walieleza kuwa usambazaji huu umekuwa ukiendelezwa na magenge ya Ngonyek na Cherangani. Maeneo haya yanatumika pia kama maeneo ya maficho kwa wagema wa pombe hiyo haramu, kisha kuimiminia ndani ya chupa za pombe halali.
So tunaomba wananchi wakuwe makini sana wanapoendelea kutumia vileo, wakuwe waangalifu, waangalie ni pombe ipi ambayo ni mzuri, pombe ipi ambayo sio mzuri, na waendelee kutupasha habari tuweze kushirikiana na wao katika vita hii ya pombe haramu.
Tutachaji kwa handle ya kutengeneza pombe haramu na counterfeit brews na alafu tena possession of ethanol bila kibali.